Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana imemkuta mfanyabiashara Yusuph Manji na kesi ya kujibu kuhusu tuhuma za kutumia dawa za kulevya aina heroin. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha mapema hapo jana.
Hakimu Mkeha amesema ameridhishwa na ushahidi wa upande wa jamhuri na kwamba mshtakiwa ana haki ya kujitetea kutokana na mkojo wake kukutwa na dawa aina ya morphine ambayo zao lake ni heroin. Baada ya kuelezwa hayo, wakili wa utetezi Ndesapo alidai kuwa mshtakiwa atajitetea kwa hati ya kiapo ambapo atakuwa na mashahidi 15. Hakimu Mkeha ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 30 na 31 ambapo itasikilizwa mfululizo. Manji alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Februari 16, 2017 akidaiwa kuwa kati ya Februari 6 na 9 katika eneo la Upanga Seaview, Ilala jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya heroin. Wakati huo kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Heri Kitirya na wenzake Sioi Solomon pamoja na Shose Senali imeahirishwa mpaka Septemba 8 mwaka huu, huku upande wa utetezi ukiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulazimisha upande wa mashtaka kuifuta kesi hiyo. Wakili wa utetezi Majura Magafu amemwelezea hakimu mkazi mfawizi Cyprian Mkeha kuwa sasa imefikia wakati mahakama ihakikishe maelezo inayoyatoa yanaheshimiwa. Baada ya kuelezwa hayo, wakili wa serikali Kakula amesema upelelezi wa kesi hiyo unashindwa kukamilika kwa sababu inahusisha uchunguzi unaovuka mipaka. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.